Zai, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja kwa sababu naona unakuwa unajisumbua, alafu hali ya hewa yenyewe si unaiona kuna mvua. Kwa hiyo nilikuwa naomba ungeniacha tu nikiwa natoka shule niwe naenda mwenyewe nyumbani.
Amna, mimi wala hata sijajisumbua. Nimependa tu nije nikufuate.
Basi sawa, lakini hata kama unakuja kunichukua, mi najua una mambo yako ya kufanya ni mengi tu. Kwa hiyo ungebaki tu bwana, yaani ukiwa unatoka chuo ungeenda nyumbani moja kwa moja, usio unajisumbua bwana Zai.
Amna bwana, mimi nitakuwa nakuja kuchukua kila siku. Ila siku nyingine kama nitakuwa niko busy ndo nitakuwa siji. Alafu ukiwa unatoka shuleni, ukisharudi nyumbani, ukimaliza tu kazi zako, uje pale nyumbani kwetu. Niwe nakufundisha mawili matatu ili ukirudi shuleni usiwe mgeni sana.
Basi sawa Zai, mimi nitakuwa nahudhuria vipindi kila muda au kila siku. Lakini Zai, nilikuwa naomba kitu kimoja. Hii shule inafundisha vizuri sana na wamenipokea kwa uzuri sana, hawakuwahi kunionyesha utofauti wowote ule. Alafu kitu kingine, kuna madamu mmoja ananionyesha ushirikiano, yaani hakuwahi kunitupa hata siku moja. Kwa hiyo nilikuwa natamani ningefahamiana naye.
Basi kesho nikiwa natoka chuoni nitapitia hapa nionane naye huyo mwalimu wako.
Basi sawa, tungeenda nyumbani, ila naona marafiki zako wale.
Eh, ni marafiki zangu.
Mambo, naona wako bize. Basi twende.
Tunaendana, hamwoni hata mkitutazama, tunapendana, mimi naye kufa kuzikana, ananipa tende nampa asali, mpende msipende wala sijali.
Jamani, nilijua tu. Kwa hivyo wewe tabia ya kuja na kujikojolea utaacha lini wewe mtu mzima? Eh? Mimi tayari nimeshachoka jamani, kila siku nifanye kazi ya kushikashika mikojo yako na kutazataza wewe jamani, eh? Wewe umeshinda kujishikilia haya dakika ngapi tu hizi? Ah, nishakuchoka bwana.
Lakini Nafsa mwanangu, mi tangia hapo awali sikuwa hivi mwanangu, mwenyewe unajua. Afu isitoshe tangia umetoa ndoo yangu ndani umepeleka chooni, hujairudisha ndani. Mi ningefanyaje binti yangu?
Kwa shida ni ndoo, si ndio? Naenda kuchukua hiyo ndoo na kuletea hapa ili mambo yasiwe mengi. Nimeshachoka kila siku jamani wewe, eh? Kila kitu nifanye mimi humu ndani, ule nikulishe, nikufanyie kila kitu, nijisomeshe mwenyewe, bado tena nishike mikojo yako. Siwezi, naenda kuchukua hiyo ndoo nikuletee hapa. Aya, si ulitaka ndoo? Ndoo hiyo hapo, umesikia eh? Tafuta tena kisingizio kingine, umesikia eh? Tayari nimeshakuletea ndoo. Kwa hiyo utajua mwenyewe. Mimi sishikishiki tena mizigo ya watu, nimechoka. Aya, nilokopo nayo tu amenishinda, umenielewa? Sifanye tena hiyo kazi. Jisafishe mwenyewe. Nimechoka kila kitu tu mimi jamani. Ah, hapana kwa kweli.
Nadhani kila kitu kiko sawa. Shika.
Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Eh? Naongea na wewe. Alokuambia ukinipa hichi kiela hiki ndio unakuwa umemaliza majukumu humu ndani kwangu nani? Nisikize nikwambie. Naomba nikukumbushe majukumu yako. Humu ndani hakujafanywa usafi. Hakujaoshwa vyombo, hujafua nguo zangu. Sasa kama alokupa majukumu alikwambia ukiuza maji ukaleta na hii hela umemaliza, alikudanganya bro. Nisikize nikwambie. Naomba hapo uliposimama hapo kafanya hizo kazi. Sasa hivi ninavyosema.
Sema sawa. Ila dharau huwa mimi sipendagi. Angu kunyakanya numpyo. Kakutinkolile.
Utajijua mwenyewe. Napenda kukaa nafasi za watu tu. Hey! Nisikize nikwambie wewe. Hayo maji hayo tumia taratibu. Hajachimba kisima babako wala hujui gharama yake.
Ah, Kamba, Kamba. Nakubali kaka. Nakubali.
Wewe mwanangu nisikilize. Wewe mwanangu, mimi dharau za kishamba unajua sitaki. Mwanangu dharau mimi sipendi ujue. Huyu mamako mdogo anaita dharau za kishamba. Angu kunyakana numpyo. Nakuburire kange, nakuburire. Izarau ntasigana.
Nisikize Kamba nikwambie. Ndio maana mimi tangia hapo awali nilishakwambia kaka kwamba mama yangu yupo tofauti na watu wengine hapa nyumbani. Lakini Kamba, unaposema kwamba umechoka, unanikatisha tamaa kaka. Ndio kwanza nimeanza. Yaani ndio kwanza kabisa nimeanza siku ya kwanza kaka. Lakini
Nisikilize. Naomba unisikilize Juma. Hata kama unanitegemea, hata kama unanitegemea, lakini dharau hizi dharau siwezi mzee. Hizi dharau mimi nashindwa kuzivumilia. Nakwambia tena. Tena, mshukuru tu Mungu mimi wewe nakuheshimu. Kwa dharau alizoniletea leo ningefanya kitu kibaya. Kangi na nkobia ya kuno. Babake poka kuti nkolile.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa ila nitaongea naye.
Ongea naye. Mimi naondoka. Ntikuronda izarau Juma. Kangi mmoja wa kangi ntikuronda izarau. Mimi dharau sitaki. Sitaki dharau za kishamba.
Kamba.
Ah, wewe bana nyate bana.
Shule yenyewe ndio kwanza nimeanza ndugu yangu, alafu tena.
Tifa. Tifa.
Aniambie maana wewe nobo hapo. Ukimuita mtu kuna jambo. Aniambie kuna nini?
Ah, Tifa. Mwenzako mimi hapa.
Eh, jamani wewe. Kwa hiyo kwa umri uliofikia mpaka sasa hivi bado ukitaka kuongea na mtu unajingatangata kama hivi.
Hamna, ila
Barua tena.
Yapo kwa ajili yako na usifungue. Yapo kwa ajili yako wewe na endapo ukisoma basi utaielewa. Na naomba usome ukiwa peke yako. Usifungulie hapo.
Madude gani tena humu nikayasome? Alafu inakuwaje nikishasoma?
Hiyo ina maana kubwa endapo ukisoma, na kama itakuwa imekuridhisha basi nitarudi kwa mara ya pili.
Haya, nitaisoma afu tutaonana nitakwambia.
Haya Latifa.
Haya mwana.
Nyo dada. Nyo dada. Nyo dada. Dada. We dada.
Mimi
Hapana.
Mimi
Yeah. Wewe hapo.
kubali wito, kataa maneno.
Mambo vipi?
oh.
Ah, see, kiukweli nimetokea kuwaona toka kule mnatembea kwatu kwatu ile. Umeona eh? Kiukweli mimi bana, wacha nisizunguke sana. Mimi nakupenda. Umeona? Yaani nakupenda kweli kweli. Yaani kabisa wewe unafaa kuwa kabisa mke wangu. Uwe ulinkikuru nunu. Akakikuru kanunu okukaja tukutiura. Nakupenda sana. Kwa naomba unikubalie ombi langu alafu nikuoe. Yaani mimi nakuja kwenu chap, natoa kila kitu. Na nyumbani nina ng'ombe hivi. Hapa mjini nimekuja kuzunguka tu hapa. Na ukifika kwetu sasa utakula ndizi, utakula kila kitu, yaani utanenepa zaidi hapo, utakuwa mzuri zaidi. Nikubalie basi. Hebu nikubalie ombi langu bana. Unajua sijaanza kukupenda leo eh. Nakupenda sana eti jamani. Da, mpaka nachanganyikiwa mwenzio jamani, nachanganyikiwa.
Hivi kwa unavyoniangalia kuanzia juu mpaka chini, na haja kutembea na kituko kama wewe?
Uko mi kituko hapa.
Sikiza kwanza, sawa? Tafuta vituko wenzako na sio mimi, sawa? Sina haja kutembea na takataka kama wewe. Mimi natembea na watu wenye pesa, sawa? Na sio watu kama wewe. Kwa hiyo tafuta hela kakaangu, sawa?
Lakini kama ni pesa, pesa mimi ninazo. Wewe unasema hela mimi sina. Mimi hela ninazo. Ila basi tu hujui mimi pesa ipo. Hivi juzi ninavyokuambia tu nimesomba mikokoteni 18 ya maji. Wewe unafikiri mimi nina hela gani? Ila twende mbele tuli nyuma katoto kakali. Yaani moyo wangu umechagua. Akana kanunu. Keta urukikwenda kikutito kachu kachu kachu. Ah, Mnyakyusa wa nyumbani sasa nimepatikana. Hii ndo Dar es Salaam. Tukwaganira pitasi.
Napenda kuhesabu namba, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Vidole vya mikono yangu jumla yake 10. Ukutano ukutano jumla yake 10. Napenda kuhesabu namba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Habari yako?
10. Ukutano ukutano.
Habari yako?
Salama. Vipi?
Niko fresh. Ila nilikuwa nauliza, kwani wewe ni mwanafunzi?
Kwani wewe unanionaje? Au ndo dharau?
Hamna, ila nilikuwa tu nauliza. Maana na kiujumbe changu hapa nilikuwa naomba unisomee.
Kumbe ambao hawajui kusoma ni wengi. Yaani nitahakikisha wote tunajua kusoma. Kumbe na wewe huwezi kusoma.
Hamna, si unajua sisi shule kitambo.
Sasa wewe kama shule ni kitambo, mbona umeshindwa kuisoma hiyo barua?
Ila kaka, punguza sauti ya redio kidogo, maana unanicholesha.
Wewe sema nikusaidie, lakini usianze kujilambalamba ukaonekana kwamba wewe ni mzuri. Wewe pia haujui kusoma. Leta nikusaidie. Sasa nataka nikusomee kwa umakini na naomba tega sikio, maana mimi shule sienda kucheza ndugu yangu. Hapa ameandika hivi: C C Q C Q P D C C Q H T J C C. Sasa umekuja taratibu, umeniomba msaada, lakini unachukua kwa nguvu nakimbia. Sawa, labda sijui kusoma mimi. Kumbe ambao hawajui kusoma ni wengi, na nitahakikisha kwamba watu wote ambao hawajui kusoma na kuandika watajua kusoma, labda nisifanikiwe.